Mama, habari za jioni.
Ni nzuri.
Umependeza.
Asante sana.
Huu muonekano kwanza tu jaji kidogo, unagharimu kiasi gani?
Nikisema unajua sisi tuna sifa mbaya wa haya, watasema ameshaanza kujidai. Lakini ni vitu vya gharama, nafikiri naona viona ni vitu quality, kwanza kichwani, wigi sio la chitoto. Sio yale kukachana, kukuwasha shingo. Hapana, ni vitu vya gharama kali. Wigi la milioni 1.5, nguo kama yani ni dola zimepita. Mimi ni Mhaya alafu ni bilionea.
Kama dola ngapi? Kama dola ngapi?
Nini?
Dola ngapi umetumia?
Sasa mi kukaa kuchambua, kupiga hesabu, meneja ndiye anaweza kuvielezea sana, unajua. Siwezi mi kukaa kuelezea nimevaaje wakati meneja yupo. Mi mtu mzima ajivalisha mwenyewe. Akinivalisha mtu sasa atapata laana. Mimi najivalisha mwenyewe. Sema ananunua nani? Swala la kununua sio la kuvaa tena. Hivyo.
Okay. Asante. Tulikuwa tunatamani kujua upo kwenye Hatuonani Comedy Spy, Comedy Special ya Saidi. Pengine ukaribu wako wewe na Saidi uko vipi kwenye hii kazi?
Ni mtoto wangu. Niko hapa kusupport kama mama, kama mlezi wa Cheka Tu. Saidi ujue mwenyewe ni Cheka Tu, si ndio? Amekuwa, ameona anaweza naye kufanya kitu chake, lakini bado yuko ndani ya Cheka Tu vizuri tu, ana uhusiano mzuri na Cheka Tu. Sasa hatuwezi kumwacha kijana wetu, lazima tuje kumpa support. Kwa hiyo niko hapa kama mama, kama msanii, lakini kama mama kutoa support kwa kijana wangu na kufurahia ukuaji wake.
Okay, natamani tujue pia kabla ya hii haijatokea kuna sakata lilitokea hapo nyuma kama ambavyo umesema wewe ni mama, ile show ambayo Saidi alikuwa na perform mbele ya president. Kama unakumbuka alishambuliwa sana na baadhi ya watu. Wewe kama mama hatukuona kama umesema kitu chochote. Kwa upande wako kuna namna kijana alikosea ama alikuwa right?
Nilisema sema unifuatilie, lakini nilisema kijana hakukosea kitu chochote, kwa sababu rais wa nchi anapokuwa pale, mtu yote akimkosea adabu hawezi kuachwa.
La, sikukufuatilia.
Kwa hiyo ile ni ushabiki tu, kutaka kudhoofishana. Unajua kuna watu walishaona haya mambo ya kuwa karibu na rais na nini ni ya kwao wao, hawajui kama kuna mwingine anaweza kujitokeza akapenyeza akafanya vitu vizuri na rais akafurahia. Lakini yule kijana angekosea pale pale angedakwa. Rais analindwa, ni rais wa nchi. Kwa hiyo wale walivyomwacha akafanya show yake akamaliza, ni kwamba kijana hakukosea kitu chochote.
Okay, pengine wakati watu wanamshambulia mtandaoni ulipata nafasi ya kuongea naye hata kumfariji, na yeye alikuwa anasemaje?
Mimi niliongea naye sana, kama nilivyokuambia tuko karibu sana sana sana. Niliongea naye nikamtia moyo, nikasema ukuaji wako kuna watu unawatisha, unajua kwamba huyu dogo ametoka wapi tena? Kwa hiyo mimi nilimtia moyo na ndio maana akasema sasa naenda kupiga show yangu ya Hatuonani.
Okay, mama, wewe ni mama na tunaamini kwamba umepitia vitu vingi sana na unauelewa na ni mshauri wa vitu vingi. Hivi karibuni hapa Tanzania kuna kama kabaraka hivi kanaendelea ka wasanii kuendelea wengi wao kufunga ndoa. Wewe una mtoto wako ambaye ni Coy Mzungu na yeye ni star. Ndoa lini? Hajawahi hata kukugusia?
Hata waliooa mama zao kusema hizo habari kabla.
Kuna wengine washasema. Uone Mama Dangote juzi ameposti mtoto wake kawa wa Diamond.
Sasa yeye sikashaoa ndio maana kamposti. Lakini sasa mipango ya chini kwa chini kwenye familia kwamba tunapangaje kuoa lini na kumuoa nani, hiyo nikitoa nje nimetoa siri za familia kama mama.
Lakini sana muoa yule yule ambaye tunaofahamu.
Mimi sijui mnayemfahamu, ila mipango ya kuoa ipo na ikikamilika ikaiva, au tukiwa naye kinyemela kama Diamond mtaona tumeshaoana, au tutawaalika tuoe kwa shangwe, kwa sababu pia mimi mwanangu ni mtoto wa Mhaya bwana.
Lakini si huyu.
Hawezi kuoa kinyemela. Mambo yetu haendagi taratibu na haendagi kwa chini kwa chini.
Kwa hiyo harusi itakuwa kama kubwa kama ya Jux hivi au Jux itamtoa.
Zaidi.
Na tuambie basi angalau itakuwa mwaka kesho, mwaka huu au lini?
Sasa hapo ndo nasema hizo ni kutoa siri za familia sasa.
Sasa unadokeza tu mama.
Ni mipango hiyo. Kwani ya Diamond mlijua, si mmeona tu ndoa imeshawaka.
Lakini wenzake kama kina Jux kina nani walitangaza.
Sasa hao ni wenzake, sasa mimi sio mwenzake, mimi ni mama.
Labda wenzake na Koi wanaweza wakasema, lakini mimi ni mama.
Okay, mama, hivi karibuni wakati na peruzi kuna interview Koi amefanya kwamba wewe unafanya kazi na yeye, na kuna swali aliulizwa akasema mama akizingua na mtimua site na hivyo na hivyo, ni mfanyakazi wangu na mimi namlipa. Pengine ni changamoto gani ambazo unakutana nazo ukiwa unafanya naye kazi na wewe ni mama na yeye ni mtoto? Ikitokea changamoto kama hizo kwenye site huwa mnaziwekaje sawa?
Changamoto ni kwamba lazima nizingatia kazi, lazima na mimi seti yangu ipitiwe kama comedian mwingine. Yaani mimi siwezi kuburuzwa buruzwa tu kupelekwa kwenda pale kwamba napewa nafasi kwamba ni mama. Kwa sababu ile platform inatakiwa kuwa na vitu vizuri, inatakiwa kuendelea kupendwa na watu. Kwa hiyo mimi lazima nijitahidi tu kufanya kazi ili na nikizingua kweli anasema leo hauta perform mpaka ujitahidi unyoshe seti yako. Hiyo sio kitu cha ajabu, kinatokea tu.
Mama, pia sasa hivi mimi nakufuatilia, umekuwa mbunifu sana kwenye kazi, na hii nimeiona sana, pengine ni baada ya ile tuzo kupokea, umekuwa mbunifu wa hali ya juu sana. Nini chachu ya hii kitu ambacho nakiona sasa hivi kwenye kazi zako?
Hata baada ya kupokea tuzo tulisema hizi tuzo zimeleta chachu sana, zitaleta chachu kwa comedians. Watu watajitahidi kupambana kwa sababu chachu tuzo ziliambatana na zawadi. Nani hapendi zawadi? Kwa hiyo imetumotivate wote comedians. Nafikiri unaona tunaenda mbio, hasa kama mimi naenda ni mbio zaidi kwa sababu ni mkubwa. Ni kwa sababu ya tuzo kiukweli. Nilikuwa nafanya, lakini nilipopata tuzo nikapata na pesa nikaona kumbe mambo yanawezekana, wacha sasa nizidishe spidi.
Okay, mama, umesema licha ya kuwa wewe ni mama wa mzungu ambaye ni mmiliki wa Cheka Tu, kuna muda ikitokea mambo hayako sawa anaweza kukurekebisha. Pengine unaweza kutupa hata scenario moja ambayo ishawahi kutokea ilitakiwa uperform na mambo hayakwenda sawa.
Sasa sikumbuki ni lini, ni nyuma kidogo, lakini nilisikilizwa. Hawezi kunifokea of course, mimi ni mama na adabu, ameelewa na adabu zote, lakini alisema mama, kwa jinsi vijana walivyojipanga, hii seti yako ukiipeleka haitawaka. Na mimi nikakubali, nikajipanga upya.
Na hivi karibuni Baba Levo amekuwa akishambulia sana Cheka Tu. Amekuwa ikionekana kwamba Cheka Tu sasa hivi kama imechuja hivi kwa mujibu wa Baba Levo, lakini hebu mjibu hapa leo kupitia hizi kamera za waandishi wa habari.
Mimi siwezi kujibizana naye, mimi siwezi kujibizana naye kwa sababu yeye mwenyewe anavyosema anaikuza comedy. Basi kama anaikuza comedy, mimi najibizana naye nini? Na kama anaiua, Mungu yupo, kwa sababu kila kijana ana maono yake. Kama yeye anavyopambana na maono yake, anayatetea, azidi kuwepo na taifa limuone. Na mimi mwanangu ndo hivyo. Kwa hiyo sisi mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu tu. Kama ana nia nzuri kweli ya kukosoa comedy iendelee, basi anafanya vizuri, lakini kama ana nia kuiua platform ya Cheka Tu, Mungu yupo, Mungu yu hai, anaishi.
Unahisi ana chuki na nyinyi, na kama ana chuki na nyinyi, hiyo chuki imetokana na nini?
Kwa kweli siwezi kujua, siwezi kujua, siwezi kujua kama ana chuki, ila matendo yake yanaonekana kama ana chuki, lakini siwezi jua ana chuki ya nini na inatokana na nini.
Moja kati ya silaha kubwa ambayo mko nayo watu wa comedy ni umoja.
Ndiyo.
Kwenye tumewaona sana mkishirikiana kwa kiasi kikubwa kama hivi. Pengine nini kinasababisha, kinahamasisha umoja huu ambao mko nao kwenye tasnia hii?
Ucheshi ni furaha. Sasa wewe unaenda kuchekeshaje watu wakati wewe una makasiriko na mavinyongo na maugomvi? Si ndio? Ni sawa wewe, yani wewe kweli umejiandaa kumfurahisha mtu, lakini wewe unaenda na chuki. Sasa wewe mtu atafurahije? Ndio maana tunasema kilio wazia nyumbani ndio na wambali upokea. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tutengeneze furaha, tuwe na furaha, watu wafurahi na sisi ndio twende tukawafurahisha.
Kwa kumalizia mama, juzi umecheza style ya Harmonize siku zilizopita, uliperform vizuri kabisa. Ile style ili take how long wewe kuimaster? Au uogopi hata kuvunjika miguu, kiuno?
Mimi siogopi kwa sababu Moi ipo. Moi specialist wapo, mifupa spare zipo.
Na Harmonize ni shabiki wako mkubwa.
Sana, huwa ana comment sana, anafurahi, mimi nafanyaga challenge zake mara kwa mara.
Na ile style imechukua muda gani wewe kujifunza?
Jamani, ile style itachukuaje muda gani na nyie sijazeeka kiivo? Ile king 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 ping. Nichukue muda? Muda mdogo tu.
Okay, mama, ni kupongeza, umekuwa ni moja kati ya wachekeshaji ambao umekuwa ni mbunifu zaidi. Nikurudishe nyuma, kuna tukio lilitokea kwa dada mmoja hivi anaitwa Nicole. Aliwekwa Mahabusu kidogo tuseme hivyo, kwa sababu ya vitu ambavyo vilitokea, na wewe kupitia mitandao yako ya kijamii ukawa unamuigilizia sauti, ukaweka na makalio bandia, haikukuletea shida baada ya yeye kutoka kule mahabusu?
Hapana, kwa sababu kuna nilichofanya cha kuharibu. Kama nilivaa muonekano wake na nikaongea anavyoongeaga, unajua sio kashfa ile, si ndivyo alivyo? Na mimi swala lake lile sikuliingilia vibaya, kwa sababu nilikuwa silijui kwa undani. Mimi nilitania tu ndani ya ucheshi, ndio maana nafikiri alivyotoka mahabusu naye akasema mamangu alikuwa ananitania tu, basi akaisha.
Sawa, asante sana.
Asanteni.
ST Bongo, nyumbani kwanza.